Heshima na utukufu vyote ni vyako e Bwana. Heshima na utukufu vyote ni vyako e Bwana. Pokea sifa Mungu wetu, uhimidiwe. Ongeza tena shangwe kwa Bwana, ongeza tena kumshangilia Bwana, mshangilie tena Bwana, haleluya. Shangilie tena Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Bwana, pokea sifa, heshima na azama ni vyako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana uhimidiwe milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ongeza tena shangwe kwa Bwana, ongeza tena makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana, mwazimishe Bwana, mshangilie Bwana. Tunakupa utukufu Mungu wetu, maana hakuna kama wewe. Umestahili sifa, umestahili heshima. Bwana ubarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, maana hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Tunakupa utukufu, tunakupa heshima, maana wewe umestahili peke yako, hakuna mwingine ambaye anastahili heshima, hakuna mwingine ambaye anastahili utukufu, hakuna mwingine ambaye anastahili kutukuzwa, hakuna mwingine ambaye anastahili kusujudiwa. Ni wewe peke yako Mungu wetu, ni wewe peke yako Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uweza uliyeketi enzini pako mahali pa juu palipoinuka, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Peke yako umestahili, peke yako umestahili Bwana. Tunakuabudu, tunakuinua Mungu wetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana uhimidiwe, uhimidiwe milele e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante, asante Mungu wetu mwema, asante Mungu wetu mwaminifu. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Tukuze Bwana, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, katika jina la Yesu. Bwana tunakutukuza, ni wewe peke yako Mungu wa kuinuliwa, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe milele e Bwana, jina lako litukuzwe milele Bwana. Tunainama mbele zako, tunanyenyekea mbele zako e Bwana, tunakuinua peke yako Bwana, tunakuinua peke yako Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, sifa, pokea sifa Mungu wetu mwema, pokea sifa, pokea sifa Bwana, maana hakuna kama wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu usiloliweza Bwana? Hakuna neno gumu, hakuna jambo gumu mbele zako e Bwana. Wewe ni mfalme juu ya wafalme, wewe ni Bwana juu ya mabwana wote, tena wewe ndiwe Mungu juu ya miungu wote e Bwana. Hakuna wa kulingana na wewe, wala hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua kwa ajili ya wakati mwema, kwa ajili ya wakati ambao Mungu umetupa e Bwana, kwamba tuwepo katika nyumba yako, katika hekalu lako e Bwana, kwa ajili ya kujifunza maneno yako e Bwana. Nasi tunatulia wakati huu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa fahamu, Roho wa nguvu, shuka sasa, endelea kusema nasi, tufundishe, tufunulie yale asirini ambayo hatuyajui, tupe kuyaelewa, tupe kuyafahamu. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, tawala, nitumie kama upendavyo wewe kwa ajili ya kunena na watu wako hawa, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Weza kumpigia Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo Mungu ametupatia jioni ya leo. Tutakuwa na ujumbe au kichwa cha somo ambacho kinasema tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tutakuwa na ujumbe au kichwa cha somo ambacho kinasema tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ujumbe na kichwa cha somo kinasema tafuta kuyatenda au kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Katika kila jambo, katika mambo yote ambayo unayafanya, katika hatua yoyote ambayo unaipiga, sehemu yoyote ambayo unakwenda, iwe katika huduma, iwe sehemu yoyote, jambo lolote ambalo unalifanya, kwanza tafuta mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni katika biashara, iwe ni katika kazi, iwe ni katika jambo lolote fanya, jambo la kwanza zingatia mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kazi yako unayoifanya, hakikisha hiyo kazi yako inatendeka katika mapenzi ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe unasema tafuta kuyafanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo katika biashara unayoifanya, hakikisha kwamba hiyo biashara yako inafanyika katika nini? Katika mapenzi ya Mungu. Nimesema jambo lolote ambalo unalifanya, lifanye katika mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Katika mapenzi ya Mungu. Ikiwa ni biashara yako ifanyike katika mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Katika mapenzi ya Mungu. Biashara au kazi yoyote ambayo inafanyika nje ya mapenzi ya Mungu, hiyo si halali mbele za nani? Mbele za Mungu, na Mungu anachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalifanya, jambo lolote ambalo unalitenda, hakikisha unalitenda katika mapenzi ya nani? Katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma katika ile Mathayo 6:35 anasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika jambo lolote unalolifanya, wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni Mungu. Kwa hiyo katika mambo unayofanya au jambo lolote lile ambalo unalifanya, wa kwanza awe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na watu wengi au Wakristo wengi au wanadamu wengi tumekuwa ni watu ambao tunapenda kuwafurahisha wanadamu, lakini hatupendi, yani tunapenda sana kuwafurahisha wanadamu, ila Mungu yeye tunaona kama ni ziada. Yani unapenda mwanadamu afurahi kuliko vile ambavyo Mungu angefurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wanadamu wengi tunapenda mambo hayo, kwamba unaona ni heri mwanadamu afurahie, unaona ni heri mwanadamu akufurahie wewe kuliko vile ambavyo Mungu angekufurahia. Na ndio maana tunajitahidi sana kutafuta wanadamu watufurahie. Utafanya mambo yote yale ambayo hata mbele za Mungu hayapendezi, hata mbele za Mungu hayafai. Lakini kwa sababu gani unatafuta wanadamu wakufurahie? Ni kwa sababu unatafuta wazazi wakufurahie, ni kwa sababu unatafuta ndugu wakufurahie. Lakini kama pale unapofanya jambo ambalo Mungu linamfurahisha Mungu, ndugu zako likawafanya wachukie, unaona kama umekosea.
Kwa maana wanadamu wengi tunajikita sana kufanya mambo ambayo yanawafurahisha watu. Unaona kama wanadamu wakifurahi basi ndio umefanya vizuri. Unaona kama wanadamu wakikushangilia ni kama umefanya vizuri machoni pao. Lakini unatakiwa kulipima kama jambo hili unalolifanya kabla ya kumfurahisha mwanadamu. Je, Mungu amefurahi na hili jambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla huyu mwanadamu ambaye ananitazama, anayeniangalia, kabla ya mzazi wangu ambaye amenizaa, ni mzazi ndio, ni baba yangu, ni mama yangu amenizaa, ndio, ni kweli kabisa. Lakini kabla ya mzazi wangu kufurahi, jambo la kwanza hakikisha Mungu anafurahi kwenye jambo ambalo unalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ilifika wakati Yesu akasema, anayependa baba kuliko mimi afanye nini? Hanistahili. Anayependa watoto kuliko mimi hanistahili. Manake wa kwanza ni Mungu. Mungu afurahi kwanza, alafu hao wengine ndio wafuate. Mungu afurahi kwanza, alafu ndipo mzazi afuate. Mungu afurahi kwanza, ndipo ndugu wafuate. Mungu afurahi kwanza, ndipo hawa rafiki zangu wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kwa hiyo kama Bwana akifurahi, hiyo ndiyo nguvu yako, hiyo ndiyo nguvu yangu. Kwa hiyo ili uone nguvu, ili uwe na nguvu, kumbuka unatakiwa umfurahishe Mungu. Akifurahi Mungu, wewe ndio inakuwa nguvu yako, wewe ndio inakuwa ushindi wako, wewe ndio inakuwa amani yako, wewe ndio inakuwa baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu akifurahi kwa yale anayoyatenda, kwa yale ambayo anayafanya, hapo ndipo palipo na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini wengi tunapenda wanadamu wafurahi. Unataka wanadamu wakufurahie, wakushangilie, wakutukuze. Unasahau kwamba yupo Mungu ambaye ndiye atakayesimama kwa ajili ya kuhukumu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutafuta mapenzi ya Mungu. Angalia palipo na mapenzi ya Mungu. Jiulize mwenyewe kama jambo hili je, ninalolifanya lipo katika mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunaposema katika mapenzi ya Mungu, maana yake hili jambo linaendana sawa sawa na kile ambacho Mungu amesema. Hili jambo ambalo alifanya lipo sawa sawa na maandiko, lipo sawa sawa na kile ambacho Mungu ameniagiza kufanya. Maana yake kama anafanya kitu ambacho kinapingana na neno la Mungu, maana yake niko nje ya mapenzi ya nani? Niko nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni mambo yale yanayompendeza Mungu, na ni maagizo ya Mungu, ni sheria za Mungu, ni amri za Mungu ambazo ametuagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ili Mungu azidi kuwa pamoja na wewe na kukulinda zaidi kokote kule unakokwenda, ni lazima ujifunze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ili Mungu azidi kuwa pamoja na wewe kila sehemu unakokwenda, katika kila jambo unalolifanya, kwenye biashara yako, ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, ili Mungu aendelee kukulinda dhidi ya adui zako, ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, aendelee kukubariki kila unakokwenda, ili Mungu aendelee kukuinua zaidi katika viwango na viwango, lazima utafute kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yusufu anasema kila alikokwenda Yusufu, Bwana alifanya nini? Aliachilia kibali kwake. Alimbariki Yusufu kila sehemu alipokanyaga. Alipoingia Yusufu, nyumba ilibarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitafuta kuyafanya mapenzi ya nani?
Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe katika ndoa, katika kazi, katika biashara, katika mambo yote unayofanya, tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tafuta kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Usitafute kufanya yale ambayo wanadamu wanataka ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kwa sababu ya heshima, kwa sababu huyu ana cheo kikubwa, kwa sababu huyu ni waziri, kwa sababu huyu ni rais, kwa sababu huyu ni baba, basi nafanya kwa sababu ni baba. Hapana, angalia jambo ambalo alifanya, je, linampendeza Mungu? Hata kama ni baba, hata kama ni mama anasema fanya hiki, kipime kwamba hiki kitu anachoniambia baba au mama kufanya kipo katika mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu wengi tunatafuta baba afurahi, si tunatafuta kwamba yeye, Biblia imesema kwamba mheshimu baba yako na mama yako. Lakini kwenye mambo ya mapenzi ya Mungu, angalia jambo ambalo mzazi wako anakuambia ufanye, je, linampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uangalie lile ambalo linampendeza nani? Linampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mume, hata kama ni mke anasema fanya hiki, lazima uangalie kwanza, hata kama ni nafasi ya baba, hata kama ni nafasi ya mama, lakini jambo la muhimu, angalia lile linalompendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nimesema ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, lazima ujifunze kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4:32, kitabu cha Yohana sura ile ya 4:32, kuanzia mstari wa 32 hapo, Biblia inasema, anasema akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa wanafunzi wa Yesu wanasema, wakamwendea Yesu wakamwambia, ukianzia hapo juu anasema, mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Na ndipo Yesu akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Kwa hiyo hapa wanafunzi wake walikuwa wanamsihi Yesu kwamba ale chakula. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakimsihi kwamba afanyeje? Ale chakula. Lakini Yesu anasema, akawaambia, chakula changu ni hiki, niatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Hicho ndicho chakula changu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula cha kwanza ni kuyatenda mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa Yesu anasema mimi chakula changu cha kwanza ni kuyatenda mapenzi ya nani? Mapenzi ya yeye aliyenipeleka, yeye Mungu wangu aliyenituma. Na anasema nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kula chakula cha mwili si zaidi ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu ni zaidi hata ya chakula cha nini? Cha mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa wengine wameacha kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu Anahitaji chakula, anaona sasa nitapataje chakula, anaamua kwenda nje ya mapenzi ya Mungu ili mradi apate chakula. Mwingine kwa sababu hana kazi, anaamua afanye nje ya mapenzi ya Mungu ili apate kazi. Mwingine ni kwa sababu hana fedha, anaamua afanye kinyume na sheria na kanuni za Mungu ili mradi apate pesa. Watu tunatanguliza pesa, tunatanguliza mambo yetu kuliko mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa maana Mkristo yupo tayari afanye nini? Atafute pesa kwa njia ambazo si halali mbele za Mungu, akaacha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiache kuyatenda mapenzi ya Mungu kwa sababu ya chakula. Usiache kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hata kama Bwana hajakupa chakula, hata kama Bwana hajakupa mavazi, hata kama Bwana hajakujibu katika yale ambayo unamuomba, lakini usiache kuyatenda mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yawe mbele. Usitangulize pesa, usitangulize mali, usitangulize kazi, wala usitangulize biashara. Watu wengi tunatanguliza faida zetu wenyewe, tunaacha faida za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi katika kitabu cha Zaburi, Daudi anasemaje? Katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 40 mstari ule wa 8. Maneno ya Daudi, yasikiliza maneno ya Daudi. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wake wa 8, Daudi anasema kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Kwa Daudi anasema Bwana, furaha yangu mimi ni kwamba niyatende mapenzi yako. Furaha yake Daudi anasema ilikuwa ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana yake ni kwamba kama hajatenda mapenzi ya Mungu, maana yake ndani yake mnakuwa hamna furaha, ndani yake mnakuwa hamna amani. Ndivyo alivyo mtu ambaye anatafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kama atakosea, anasikia hukumu, dhamiri ya moyo wake inamhukumu ndani yake, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuyatenda mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema furaha yangu mimi Bwana, furaha yangu ni kuyafanya mapenzi yako. Furaha yako wewe ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe furaha yako ni nini? Mwingine furaha yake ni pesa, yaani akipata pesa, yaani yeye anafurahi hata kuliko vile ambavyo angekuwa na kitu chochote. Furaha yake ni hiyo, ni pesa, yaani ipo kwenye pesa, yaani yeye na pesa, yaani huwezi kumtenganisha. Ni heri akamkosea Mungu, lakini pesa awe nayo. Kwa yeye anafurahia tu awe na pesa, ndiyo furaha yake huyo mtu. Lakini Daudi anasema furaha yangu mimi ni nini? Ni kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Anasema sheria yako imo moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha yako iwe ni kuyafanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu, na sheria yake ikae ndani ya moyo wako. Sheria yake Mungu ikae ndani ya moyo wako, maana yake utatafuta kufanya sawa sawa na sheria iliyo ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Kwa ili uweze kuyafanya mapenzi ya Mungu lazima sheria iwemo ndani ya moyo wako. Na ndio maana tulikuwa tunajifunza Jumapili kwamba lazima neno la Kristo lijae kwa wingi ndani ya moyo wako. Likijaa kwa wingi ndani ya moyo wako neno la Mungu, unapotaka kukosea neno la Mungu linakwambia hapa unakosea. Lakini kama sheria ya Bwana haipo ndani yako, maana yake kwako lolote ambalo unalifanya utaona kwako ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria ya Bwana ikikaa ndani ya moyo wako, utayafanya mapenzi ya Mungu, utayafanya yale ambayo Mungu amekuambia uyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha yako iwe ni kuyafanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Baba, yeye aliyenipeleka. Na anasema nikaimalize ile kazi. Haujazaliwa bure, kuna kazi ambayo Mungu amekuitia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anatakiwa awe na bidii ili aimalize ile kazi ambayo Bwana amempa. Lakini ili uimalize kazi lazima ujue kazi yako. Je, wajua kazi ambayo Bwana amekupa? Bwana Yesu asifiwe. Manake huwezi kuifanya kazi ambayo huijui. Lazima ujue kazi ambayo Bwana amekuitia, na ukijua kazi ambayo Mungu amekuitia utaifanya na utaimaliza. Maanake utakuwa na bidii katika hiyo kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama hujajua kazi ambayo Bwana amekuitia, mpendwa, tafuta, mwambie Bwana, umeniita kwa ajili ya kazi gani? Usiende tu hivi ukaenda unaenda unarudi unaenda unarudi. Tafuta kujua kwamba Bwana umeniitia nikae mahali gani, nitumike sehemu gani, nitumike katika eneo gani. Kila mtu ana kazi yake. Usije ukafanya kazi ambayo ni ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta uijue kazi yako, kwamba Bwana umeniita kwa ajili ya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hukuitwa uwe Mkristo tu, hukuitwa uwe Mkristo wa kanisani, hukuitwa uwe Mkristo wa Jumapili tu. Umeitwa, kuna kazi ambayo umefanyaje? Umeitiwa. Na ndio maana Yeremia anasema, Bwana anasema, nalikujua Yeremia tangu tumboni, nalikujua, nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Na ndio maana Paulo naye anasema kwamba Bwana alinijua hata kabla nini? Sijazaliwa, alinijua tangu tumboni, alinijua. Kwa hata wakati ambapo nilikuwa nafanya mabaya yale, Bwana alikuwa anasema huyu ni mtumishi wangu, wakati ukifika ataifanya kazi yangu ya kwenda kuhubiri Injili. Ilikuwa kazi yake kuhubiri Injili. Kwa kila mmoja anatakiwa kuifahamu kazi ambayo Bwana amemuitia, uijue kazi ambayo Bwana amekuitia. Katika wito wako uifahamu kazi ambayo Bwana amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema kwanza chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini kaimalize kazi ambayo Bwana amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia Paulo anasema baada ya kuhubiri Injili, anasema Paulo alihubiri Injili mpaka sasa ikafika wakati akasema, kwa kweli mwendo nimeumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga vilivyo vya nini? Vizuri vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ni kwa sababu alijua kazi ambayo Bwana alikuwa amemwitia, akahubiri Injili mpaka sasa akasema kwa kweli kazi hapa nimeimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta kuyatenda mapenzi ya Mungu, yale yanayopendeza Mungu aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, unapokuwa unafanya jambo lolote, jambo la kwanza unatakiwa kwanza angalia kwanza kama jambo hilo linampendeza nani? Linampendeza Mungu. Kwanza nimesema wa kwanza ni Mungu. Kwa jambo lolote ambalo unalifanya, ikiwa ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye sehemu yoyote ambapo unafanya jambo lolote ambalo unalifanya, wa kwanza awe ni Mungu. Alafu jambo la pili ndipo sasa ufanye linalowapendeza wanadamu. Usiishie kufanya lile ambalo linampendeza Mungu tu alafu wanadamu kafanya nini? Kwa hiyo jambo la kwanza ni Mungu. Kwa angalia hilo jambo unalifanya kwamba je, linampendeza Mungu? Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wake wa 52, maandiko hapo yanasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 2 mstari wake ule wa 52, Biblia inasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo jambo la kwanza linaloanza hapa ni nani? Mungu. Kwanza Mungu, alafu wanadamu wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia jambo lote ambalo alifanya, wa kwanza awe ni Mungu, wa pili kwanza anaangalia jambo ambalo linampendeza Mungu. Hata kama wanadamu watachukia, watakasirika, lakini kama jambo hili limempendeza Mungu, ni heri kwako kuliko jambo ukalifanya jambo ambalo likawapendeza wanadamu alafu mbele za Mungu likawa chukizo. Kwa hiyo tafuta kwanza kumpendeza Mungu, alafu ndipo wanadamu wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na pia Mungu huwa anamsikia mtu yule anayefanya mapenzi yake, wala sio mwenye dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wake wa 31. Kitabu cha Yohana sura ile ya 9 mstari wake wa 31. Mungu anamsikia anayefanya mapenzi yake. Kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31, Biblia inasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake hamsikia huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamsikia mtu anayefanya mapenzi yake. Na ndio maana Yohana anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu, na kuyafanya mapenzi yake, anasema humsikia huyo. Kwa hiyo ili Bwana akusikie kuomba kwako, ili Bwana akusikie kuugua kwako, ili Bwana azitazame haja zako, lazima ujifunze kuyafanya mapenzi yake. Tafuta kwanza kuyafanya mapenzi yake. Kama njia zako zikimpendeza Bwana, Bwana atakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema Bwana hamsikii mwenye dhambi, Bwana anamsikia mtu anayemcha yeye na kutenda nini? Na kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo ili Bwana ayasikie maombi yako, asikie kuugua kwako, lazima ujifunze kufanya mapenzi yake. Na ndio maana anasema kwamba Bwana, maombi ya mwenye dhambi ni kama makelele masikioni pa nani? Pa Bwana. Kwa kama mtu mwenye dhambi akiomba mbele za Mungu, kama mtu aishi katika mapenzi ya Mungu, kama mtu aishi katika kumcha Bwana, maana yake kumcha Bwana ni kufanya nini? Ni kujiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anayemcha Bwana, anasema anayemcha Bwana na kuyafanya mapenzi yake, huyo ndiye anayesikilizwa na Bwana katika maombi yake, katika kuomba kwake, katika kuugua kwake. Bwana anamsikia mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo ili Bwana asikie maombi yako, Bwana asikie kulia kwako na kuugua kwako, jifunze kumcha Bwana na kutenda mapenzi yake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika mapenzi ya Mungu, tembea katika mambo yanayompendeza Mungu siku zote. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Lakini hata tunapokosea, ndio maana tunakuwa na muda wa kwenda kujitakasa mbele za Mungu, kuomba toba, kuomba Bwana turehemu, ili tusimame katika nini? Katika utakatifu na tuweze kujibiwa maombi yetu.
La sivyo, kama tutaenda mbele za Mungu tukiwa nje ya mapenzi ya Mungu, maana yake maombi yetu hayawezi kusikilizwa na Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo jitahidi kufanya mapenzi ya Mungu ili Bwana akusikie katika maombi unayomuomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma pia katika hiyo Yohana, utasoma Yohana 8:29. Yohana 8:29 utasoma hapo, nasema naye alinipeleka. Amen. Tutaangalia kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6, kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, tutaanzia mstari ule wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ya ni sura ya 7. Samahani, sura ya 7, Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wake wa 21 hapo tutasoma. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Biblia inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, nasema mstari wa 21, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ile wengi watakanwa, kwa sababu wengi wanafikiri karama itamfanya mtu aingie mbinguni, kwamba kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu ni mwinjilisti, anahubiri Injili, kwa sababu ni mwalimu, ana karama ya kufundisha, akifundisha watu wanamuelewa, akihubiri watu wanabarikiwa, akiimba watu wanafurahia. Anafikiri kwamba hivyo ndivyo vitamsaidia mtu kuingia mbinguni. Watu wanafikiri kwamba anapotoa pepo, kutoa pepo sio takatifu, kwamba ndio atakufanya uingie mbinguni. Ndio maana Yesu atasema kwamba wengi watasema, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Lakini Yesu atawaambia, mimi siwajui ninyi. Atawakataa wengi kwa sababu anasema si kila niambie Bwana Bwana, si kila mtu anayehitaji jina la Bwana ataingia kule, bali ni afanyaye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kitakachonisaidia mimi kuingia mbinguni si kwa sababu nafundisha na ubiri, si kwamba naimba vizuri. Hapana, kuimba kwangu vizuri hakutanifanya niingie mbinguni. Kitakachonifanya niingie mbinguni ni maisha yangu yanayompendeza Bwana. Haleluya! Matendo yangu haya ninayoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba kwa kuwa Josia anasimama anahubiri vizuri, anafundisha vizuri, anaimba vizuri, ukafikiri kwamba ndo ameshaingia. Hakuna.
Ni matendo yangu. Matendo ambayo nayafanya yanampendeza Mungu. Hizi ni karama ambazo Bwana amezitoa kwa watu wake kwa lengo la kulijenga kanisa. Kwa hiyo hii karama ambayo amenipa Bwana hainifanyi mimi niwe na tiketi ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo unaweza nikawa na karama na kipawa cha kutoa mapepo, hata mapepo yakatii kweli kabisa. Hiyo ni karama, na Mungu anafanya hayo si kwa sababu ya utakatifu wako. Yaani Mungu afanyi vile ambavyo wewe unafikiria kwamba eti unavoombea watu wanafunguliwa basi ni kwa sababu ya utakatifu wako au kwa sababu ya haki yako. Yaani kuna mahali Mungu anaruhusu uwaombee watu wafunguliwe kwa sababu ya utukufu wake, ili yeye apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukaanza kujisifia kwamba hata pepo ananitii basi mimi ni mtakatifu, basi mimi nitaingia mbinguni. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ni karama ambazo Bwana amezitoa, ni zawadi. Jamani, zawadi si anapewa mtu ambaye, kuna mwingine anapewa zawadi ambaye hastahili, si ndio? Mwingine anapewa zawadi ya kustahili, lakini anapewa zawadi. Sio kila mtu anayepewa zawadi kwamba anastahili. Kwa hiyo hizi ni zawadi ambazo Mungu anazigawa kwa watu wake. Anasema anagawa sawa sana apendavyo yeye. Kwa hiyo yeye akiamua nimpe karama huyu mtu, yeye karama amgawie huyu karama ya kuponya, ni yeye anayeamua kwamba wewe chukua. Sio kwamba wewe ni mtakatifu ndo ameangalia, sio kwamba Mungu anapima sana utakatifu wa mtu ndo ampe karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitakachokufanya au kitakachonifanya niingie mbinguni ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ni kudumu katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Natafuta lile andiko ambalo linasema Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkahubiri wapi? Injili. Akawatuma wakaenda, walivyoenda huko wakarudi. Walivyorudi anasema wakarejea kwa furaha kubwa mno. Walirejea kwa furaha kubwa mno. Walifurahi kwa vile pepo walivyokuwa wanafanya nini? Wanawatii. Walifurahi sana. Walipofika kwa Yesu wanafurahi kweli, wanashangilia kabisa. Yesu anawauliza, mbona mna furaha kiasi hicho? Anasema kwa kweli Yesu, huduma huko imeenda vizuri, pepo wanatutii, wagonjwa wanapona, watu wamefunguliwa. Lakini Yesu akawageukia akawaambia, kisiwafanye hicho ambacho kimetokea huko kisiwafanye mfurahi sana, bali furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliwaambia, msifurahi tu kwa vile pepo wanavyowatii, msifurahi tu kwa vile pepo wanavyowatii, kwa vile mnapoponya magonjwa, msifurahi kwa ajili ya hayo. Furaha yenu kubwa furahini ikiwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini watu tunafurahia kwa vile ambavyo tunatumika, tuna huduma, tuna karama za kuimba, tuna karama za kuhubiri, tuna karama za kiutume, tuna karama. Tunafurahia katika hivyo vitu. Tunafurahia kwa vile watu wanapotufanya, wanapotuheshimu na kututukuza kwa vile kwa karama zile ambazo Mungu ametupa. Lakini tunasahau kwamba liko jambo la muhimu kuliko hata hilo, kwamba lazima jina lako liandikwe wapi? Liandikwe mbinguni. Kwa wanafunzi walirejea kwa furaha kubwa, walifurahi sana. Lakini Yesu akawaambia, furahini kama majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha yako iwe ni kwa sababu ya kuyafanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi watakanwa kwa sababu wameshikilia karama, wameshikilia vipawa, wameacha kuyatenda mapenzi ya Mungu wakijua kwamba hizo karama zitawasaidia kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ni katika kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 17. Kuanzia mstari wa 17 anasema, ndipo wale 70 Waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wazuru. Alafu anamalizia anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo Yesu anasema kweli kabisa, nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge, nimewapa kabisa. Na mimi nalimuona shetani akianguka chini kama umeme, ni kweli kabisa. Lakini furaha yenu msifurahi kwa sababu pepo anawatii ninyi, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu na hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili jina lako liandikwe mbinguni, tafuta kuyatenda mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Siku zote ishi katika kuyafanya yale yanayompendeza nani? Yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaimba mapenzi yako fanya yanayofanya nini? Yanayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta siku zote kuyafanya mapenzi ya Mungu, tafuta kufanya yale yanayompendeza Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza. Pigie Bwana makofi.